Hii kitu wanaiongea sana, lakini wanashangaa ni kwa nini watu wanashindwa kukizingatia sana. Nishawaambia kwenye matangazo ya Facebook pamoja na Instagram, kama utatumia boost kwa mara ya kwanza, for the first time unavyoanza, ni lazima utapata matokeo. Yaani lazima, hamna siku utafanya tangazo lako la kwanza la kuboost na ushindwe kupata hata mteja mmoja, ni kitu ambacho hakipo. Lakini the more unavyoendelea ndivyo unavyokuwa unaona mwenyewe kwamba kuna namna ni kama kuna kitu kinapotea hivyo, unajikuta mwisho wa siku tena unabakia ni mtu ambaye unafanya matangazo mengi, lakini hakuna kitu ambacho unakipata. Yani ndio iko hivyo, the system ndio inafanya kazi hivyo, customer experience ndio inafanya kazi hivyo. Cha kwanza ni lazima waku attract, utavutiwa, utaendelea kufanya, lakini the more siku zinaenda, inakuwa ni vigumu kuweza kupata matokeo mazuri. That's why the only way ambayo inaweza ikakupa matokeo ya uhakika ni kutengeneza matangazo yako kwenye Facebook Ads Manager only, kwa sababu kule haubahatishi, unatengeneza kitu ambacho unakijua. Kwenye boost unaenda juu juu, yani hapo kazi kubwa unawachia Instagram na Facebook waweze kukupa wateja. Ndio maana tangazo la kwanza watatumia nguvu kubwa sana, watakupa wateja, lakini unavyoendelea ndio hivyo ambavyo inakuwa inakubidi pia uweze kuongeza vitu vyako. Kwa hiyo ukija kwenye Facebook Ads Manager huko unatengeneza kitu ambacho unakitaka, kitu ambacho unakijua na kitu ambacho una uhakika nacho. That's the only way ambayo naweza nikasema inaweza ikakupa matokeo mazuri kuliko hiyo njia yako ya kuboost ambayo mpaka sasa hivi bado unaing'ang'ania. Kwa hiyo kwa namna yote ile, kama kweli una nia ya dhati, unataka kuendelea kufanya matangazo kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, una malengo na biashara yako mtandaoni, hakikisha unajifunza kufanya matangazo kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram kwa kutumia Facebook Ads Manager ama Meta Ads Manager. Ndio sehemu pekee ambayo inaweza ikakupa matokeo ya uhakika. Huko kwingine unapoteza muda wako tu na bajeti yako ambayo ingeweza kukusaidia. Kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo kwa kutumia Facebook Ads Manager ama Meta Ads Manager, niandikie DM nataka, and then mimi nitakuunganisha moja kwa moja kwenye program zangu za mafunzo.